Lebrizo zuza katala mengredi la bosque di sobrahanta la bozaya rekepeleketelezi ranoska dana dosi la brahanta la bozaya. Tunalichukua neno la Mungu ambalo tumejifundisha, tunaliweka kwenye vinywa vyetu, tunanena kwa lugha. Tunaponena kwa lugha, tunaliweka kwenye nia zetu, tunaliandika kwa kutumia lugha ya Roho. Lepreketelebesika rotoskitalahanda repeketelebezato rabrahanteledi sabrahanta lakoske dada lipolosobrahanta lakaladies liprokotolobosaya repeketalazuza brahanta repeketeketeketeketelebosaya rakonta bahanda ladis ibrakatalabosaya rakokotaladi ibrakatalabasaya repekeketekete rapapapapapapa. Ongea katika lugha, maana ni lugha yako hiyo. Hiyo ni lugha yako, hiyo ni lugha ya kiumbe kipya. Usiogope kunena, kwa sababu hivyo ndivyo Bwana ametaka. Rotokadi librakata lebrakata lekiso satala bahanda la des librahanta la dise di handa laka rosha la katakata zibrakatole mahanda la dis lebrakatakatalabosaya ivrakatalabosikatalamanda renoselila banda la des rikapakatalabosaya rikapalakatalabosaya repeketeketekete. Kuna mambo yanafanyika kwenye maisha yako, kuna mapicha ninaona kwenye maisha yako, kuna maono nayaona kwenye maisha yako. Yes, endelea mbele, usikate tamaa. Wewe ambao unataka kukata tamaa kwa sababu ya huduma, repala zuzo rakataya leprakata la dezia. Bwana anakushika mkono mwenyewe hapo mahali ambapo umefika, unaona kwamba hutaendelea kwa kazi ya Mungu. Bwana anakushika mkono kuanzia pale. Bwana hajawahi kukuacha wewe, licha ya kwamba unafika mahali unaona kana kwamba Bwana amekuacha. Nataka kusema kwamba hajakuacha, amekuweka katika hiyo hali, amekuweka katika hiyo hali. Rekepeketelebezada ratosa brahantaladi zibrakatalabosaya rashekekeketelebezida nambrakatalabosaya.
Oh, labayantala
Hao watu ambao wanakuchukia, oh my God, wewe ndio suluhisho la maisha yao. Usiwakatae, usiwaombee kinyume. Wewe ni suluhisho la maisha yao. Ndio wanakuchukia, ndio wanakusema maneno, lakini Bwana amekuweka pale ili kwamba ukawe suluhisho, ili kwamba ukawabadilishe. Leparadu satandele karadie sopradeato sadaya leprakatalabosaya rikapakata leprakatalaba leprakatakata leprakatakazedi leprakatatata. Naona kizazi kilichojaa nguvu, naona kizazi kilichojaa nguvu, ninaona kizazi ambacho kinabadilisha ulimwengu, naona kizazi ambacho kimejaa utukufu wa Bwana. Naona utukufu wa Mungu ukifunika Kenya, unafunika Kawangware, unafunika kila vitongoji. Naona utukufu wa Bwana, naona neno la Bwana likienea, naona neno la Bwana likikubalika. Resharararabaosheketelebezada obrakatalabosaya. Kuna watu uliwaendea ukawapelekea Injili, wakakukemea, wakakukejeli. Bwana anasema enda tena. Bwana amekupaka mafuta, umebeba kibali chake, una uwepo wa Mungu ndani yako. Anasema rudi tena uambie Injili, rudi tena uambie Injili, rudi tena uambie Injili. Hao uliowaambia wakakukejeli, Bwana anasema rudi hapo hapo, maana aliwakufia hao ambao wanakukejeli, aliwakufia hao. Rapataketelebe obrakatalabasaya repekeketelebezia rakatatabaradi ebrakatatalabasaya ebrakatalabazike ebrakatataba ebrakatataba ebreketeketelezia ibrakatalabozika. Watu wanatiwa nguvu lipakatalaba repekete. Hautazimia, hautakata tamaa, maana msaidizi yuko ndani yako, msaidizi yuko ndani yako. Rekepekete, hayo mambo ambayo yanakusumbua kwenye maisha yako, Bwana yuko pale kukusaidia. Usijilazimishe, usijilazimishe, usikatae kazi ya Mungu kwa sababu kuna mambo yanakusumbua. Kuwezekana tabia Kusumbua, usikatae kumtumikia Bwana. Bwana ndiye ambaye anakusaidia, anaitwa ndiye msaada wetu, yuko pale ili awe msaada. Ukubali apite kwenye maisha yako ili kwamba akubadilishe, akulete katika uhalisia wako. Leba sharabarabarabadaseredis rantalaraboshekeradis ratalabazantereresh ratose brakatalaba lebradazuzo brahanta yantererebo shakararedis ritalamazubrahantalarish rikatalabozaya rikaparadaredis rantalakuzo brahanta lepeketetelebezia. Oh, kuja kwenye mkesha huu haujakosea, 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 bali Bwana anakutia nguvu. Naona watu wakichochewa kama vile ambavyo unachukua kuni unaweka katika ndani ya moto. Yes, hizo kuni zinashika moto, zinawaka upesi. Ratanoseliada leprendelezida ezikaranazados raprakatalaba zaprakatalabazaya. Naona watu ambao wamekataa aibu, wanasema ni Bwana anatukuzwa katika maisha yetu. Watu ambao wamekataa aibu wanasimama kwa miguu zao na kumtukuza Bwana. Oh my God. Repeketeketelebezibra hataladosketaida lapranazidos rikatalababozaya ritalabalabalabade sharadis santarades ratabalades ritabalades rakatalabozida leprakatalaris rato prakates rika parakadis rikatalabaradis lepreketeledis ratatatelebash kolebash kolebash lepredis radobaladi liprakado soprakatalaris rika palakada ratapaladesika lekredi santarabozabrakada lebrakodolodise dila bahanda la dosedi shabrakada limoto lobozika yantarababoza lebeledis rakatarababoza rakatarababozaya shepreketelebezia obrakatarabozaya. Oh my God. Oh Jesus. Oh Jesus. Ambie dada ainue mikono zake huyo. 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 Inua mikono zako. Lepreketelebezaya. Yes. Ah. Nataka huyu dada awe mfano. Haleluya. Awe mfano katika utumishi. Bwana Yesu apewe sifa. Iwe kama kumbukumbu la mkesha wa leo. Inua mikono zako. Atakuwa kumbukumbu ya mkesha huu. Kuna namna ambavyo atamtumikia Mungu na watu wataona na macho yao. Watasema kweli Bwana anatukuzwa. Bwana anaondoa aibu ndani yako. Bwana anaondoa hofu ndani yako. Bwana anakusimamisha kwa miguu zako. Bwana ndiye mtetezi kwenye maisha yako. Utamtumikia Mungu na watu watashangaa. Naomba na kupokea kwa jina la Yesu. Ule huduma ambao uko ndani yako ukaanza kudhihirika mbele ya watu wengi. Utawatumikia watu wengi kwa msaada wa Bwana. Yes. Kuna shauku ambayo itatokea ndani yako ambayo sio ya kawaida. Utajiangalia, utaona ujielewi, lakini Bwana yuko pamoja na wewe. Bwana yuko pamoja na wewe. Bwana ananyanyua kilicho ndani yako, anaanza kukileta ili kwamba watu wakakione, watu wakakipende na kukitukuza kwa ajili ya utukufu wake.
Naomba na kupokea roho wa utumishi wa Mungu ndani yako, ukaanza kupanuka ndani yako kwa jina la Yesu. Yes. In the name of Jesus. Utatumika mbele ya watu wengi. Utatumika mbele ya watu wengi. Naomba neema ya Mungu ikaanguke kwenye maisha yako. Naomba kibali cha Mungu kikaanza kuonekana kwenye maisha yako. Yes. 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 Aibu haitaonekana tena. Hofu inatupwa mbali. Naona pendo la Mungu likionekana, linanyanyuka, linanyanyuka, linanyanyuka kama vile ambavyo maji ambayo imetopoka, ikitopoka vile ambavyo inatoka ikiwa na force. Hivyo ndivyo pendo la Mungu linatokea ndani ya kilindi cha roho yako na linalipuka ndani yako, na watu wengi wataona, watasema kweli Bwana anatenda. In the name of Jesus. Neema ya Bwana ikakufunike, nguvu za Mungu zikakufunike, kama vile ambavyo malaika walimtembelea Maria wakasema maneno kwenye maisha yake. Ndiyo Maria alikaa kama ayaamini yale maneno, lakini mwisho wa siku Maria aliyapokea maneno yale, aliyapokea maneno yale, akayaamini, na alipoyaamini alipokea mimba ya Roho Mtakatifu. Nami natangaza kwenye nafsi yako kwamba kutokuamini na mashaka na hofu zinatoweka kwa jina la Yesu. Imani ya Bwana ikafanye kazi kwenye moyo wako, ikatembee kwenye moyo wako, na kinywa chako kikakiri kwamba Bwana ametenda kwa jina la Yesu Kristo. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Yanafanyika kwa jina la Yesu. Kwa msaada wa Roho Mtakatifu unabatilishwa in the name of Jesus, na unafanywa kuwa mtu mkuu, unafanywa kuwa mtumishi wa kumtumikia Bwana, na uangalie mbele pasipo kuangalia nyuma. Muone Bwana anayekushika mkono ili kwamba ukatukuze Bwana kwa kuwatumikia watu wengi. In the name of Jesus. Pei sadaka nzuri ya makofi. In the name of Jesus. Katika vipindi vijazo nikaribisha ndugu Joshua endelee. Amin, nimefikia pale.
Wow. Hiyo makofi haijatosha, unaweza piga zaidi pale kwa mtu ambaye amejaa nguvu. Hallelujah. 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 Praise the name of the Lord. Tunaendelea vyema, tunashukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi, mchungaji, mwalimu, kwa ajili ya kile ambacho amekwisha kutupokeza na tumekipokea na tumeshiba. Hallelujah. Na bado ambia mwenzako na.